Hali gani mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, ni kushukuru wewe ambaye tayari umefanya hatua ya kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia kucomment. Na wewe ambaye bado hujachukua hatua hiyo, ni kuombe tu wakati huu ndo wakati wa kwako kuweza kupata kile ambacho unastahili kwa wakati sahihi. Gift Online TV ni chombo cha habari ambacho kinaweza kukufikishia habari kiganjani mwako, wewe tu uwe wa kwanza katika kufungua peji hiyo. Mbunge wa jimbo la Moshi mjini Profesa Patrick Ndakidemi afanya ziara ya kutembelea wananchi wa kata ya Kibosho Kati. Mbunge Ndakidemi aliandamana na diwani wa kata hiyo Bahati Mamboma, katibu wa CCM wilaya ya Moshi Ramadhani Mahuyuni, viongozi wa chama na serikali kata na wataalamu kutoka TANESCO. Katika ziara hiyo, mbunge Ndakidemi alikagua miradi na uboreshaji wa upatikanaji wa maji katika kijiji cha Uchao Kusini na vitongoji vyake ambavyo serikali imetoa shilingi milioni 40,38,000. Akimkaribisha mbunge kuongea na wananchi katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Uchao Kaskazini, diwani wa kata ya Kibosho Kati Bahati Mamomba alimshukuru mbunge kwa ushirikiano mkubwa anaopata kutoka kwake. Aliwaeleza wananchi kwamba kwa kipindi cha miaka 4 kata ya Kibosho Kati imepata miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 2,225,542,000. Wakiwakilisha kero zao, wananchi wengi walioonyesha kukerwa na kasi ndogo ya utekelezaji wa ahadi kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa wakati wa kampeni. Waziri Mkuu aliahidi kuwa serikali ingekamilisha barabara ya International School kwa Rafaeli Kibosho Shine kwa kiwango cha lami baada ya uchaguzi. Kero ya matumizi mabaya ya shamba la ushirika linalomilikiwa na wanaushirika wa Kimasio na Kirimaboro iliibuliwa katika mkutano huo na Mzee James Lelo Masawe ambaye alisema kuwa viongozi wamekuwa na tabia ya kuuza shamba la ushirika kinyemela bila kushirikisha wamiliki, jambo linalosababisha sintofahamu kubwa. Mwananchi huyu alimwomba mbunge asaidie kufuatilia na kuhakikisha shamba hilo limepimwa upya. Katika kikao hicho, vijana walionyesha uhitaji mkubwa wa mikopo iliyokuwa inatolewa na halmashauri. Katika mkutano huo, mbunge aligawa miche ya kisasa ya migomba yenye uwezo wa kuzaa mikungu mikubwa. Akijibu hoja na kero za wananchi, mbunge aliahidi kuzifikisha katika mamlaka husika. Akiongea katika mkutano huu, katibu wa CCM wilaya Ramadhani Mahanyu aliwaomba wananchi wa Kibosho Kati waendelee kuiunga mkono serikali ya Samia Suluhu Hassan, kwani makubwa yanayofanya kwenye taifa hili na kata ya Kibosho Kati yanaonekana. Akiwa anafunga kikao, mwenyekiti wa CCM kata Edward Malia amemshukuru Rais Samia kwa miradi mikubwa ndani ya kata yao pamoja na kumshukuru mbunge na diwani kwa ushirikiano mkubwa baina yao unaopelekea wananchi kupata maendeleo. Hayo ndo mambo makubwa ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameyafanya, lakini pia tuendelee kumpa mitano mingine mbele zaidi ili aweze kukamilisha yale ambayo ameweka mikakati nayo. Hii ni Gift Online TV, endelea kuwa mmoja kati ya wengi ambao wanafuatilia channel hii.